Unaweza kujiuliza shida ya Young Africans. Tuanze katika safu ya ulinzi. Walikwenda katika michezo 8 wakiwa hawajaruhusu bao hata moja, lakini kuelekea mechi ya 9 dhahama ikaanza kutokea kwa Azam FC, wakaenda dhidi ya Tabora United. Baada ya hapo wakaenda kupata ushindi dhidi ya Namungo Football Club, lakini tena wameenda kukubali kichapo mbele ya MC Alger. Tuanze na safu ya ulinzi ya Young Africans. Tatizo ni nini?
Binafsi sioni tatizo kubwa.
Yes.
Nafikiri ni safu ambayo pia imeandamwa sana na majeraha.
Pamoja na kadi.
Yes, majeraha na adhabu ambazo zipo kwa mujibu wa kanuni. Yeah, na ndo kitu pekee ambacho unaweza kusema ndo, yes, ni muhimili wa Young Africans, sio?
Na Rashid, kama unavyoziona mechi 5 za mwisho.
Ukiangalia kwenye jedwali kwa timu kama Young Africans, timu ambayo huwa ina malengo makubwa katika msimu mzima, unaweza ukaona sio matokeo mazuri, sio matokeo bora sana, na ikijumuisha wachezaji wenye ubora wa hali ya juu, nafikiri ni upepo mbaya pia unapita kwenye klabu yao. Wamekuwa katika kipindi cha mafanikio kwa muda mrefu. Huwa ni nyakati. Unajua maisha ili yawe mazuri ni lazima upitie changamoto ili ukumbuke nyakati mbaya zaidi wakati unafurahi. Na wakati uko katika nyakati ngumu ni lazima upate kumbukumbu kwamba ushakuwa na nyakati nzuri. So unanielewa? Ukisikia maisha yanakuwa mazuri ndio huwa yanakuwa kwenye staili kama hii. Hiki ambacho kinatokana na kile ambacho safu ya ulinzi of course imeconcede goli nyingi kwa takwimu, kwa namba ambazo wao wameshacheza. Unaweza kusema, unaweza kutumia hiyo reason kwamba majeraha ya wachezaji yamekuwa ni mengi sana kwenye safu ya ulinzi, Boka, Kibabage, kipindi fulani Baka, Diarra, Yao Kouassi, Shomari, Andambwile,
Yao. Faridi ambaye hata muda mwingine anacheza kwenye mlinzi.
Farid naye kuna muda anacheza upande huo. Lakini hawa unaona ni idadi kubwa sana ya wachezaji ambao wamekuwa katika majeraha. So mbali na kupata majeraha, katika kurejea kutengeneza fitness, hawawezi kurejea kwenye ule utimamu wa 100% kwa sababu timu inawahitaji wao wawe katika mwalimu anawahitaji wao kuwa katika utimamu wa 100%, lakini timu inahitaji matokeo. Kwa hiyo inafika mahala mtu bado hajapona katika utimamu ule, mwalimu anamhitaji kukaa kwenye timu kuweza kupata matokeo. Sasa anakuwa akupi 100% ya kile ambacho wewe unakihitaji, anakupa 50 kwa 50. Sasa kuna nyakati ambazo na yeye kama binadamu anahofia karia yake kwamba kuna mahala nikijitoa kwa kiwango ambacho mwalimu anahitaji, inawezekana nikarudi tena kwenye majeraha. Na hata yeye mwenyewe anajihofia kwamba sina utimamu wa kujitosheleza wa kuweza kufanya hiki kwa 100%. Kwa hiyo kuna muda anatoa 50-50 pia.
Inawezekana hiyo imeanzia katika usajili
Kwenye michezo mitano ambayo imedisplay hapo, unaona Yanga ambayo imefunga magoli matatu pekee, wakati ambao kabla ya hapo unaona jinsi ambavyo namba magoli kwa Yanga ilikuwa angalau inaridhisha zaidi. Yanga hawa ambao tunazungumza hapa ndio ambao kwenye kampeni zao za kuwania hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa msimu huu, kwenye zile mechi za awali kama unakumbuka, ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zilifunga magoli mengi sana dhidi ya Vitalo na dhidi ya CBE kwa ujumla wake.
Vitalo CBE.
Timu ilikuwa tayari imeshafunga magoli 17 ambayo ni magoli mengi so far kwenye michezo minne. Ungetamani kuona huo mwenendo ukiendelea zaidi, lakini kilichokuja kutokea ni kwamba namba inapungua kadiri ya muda unavyozidi kwenda, na kwenye michezo ambao wamecheza hapa karibuni, kwenye michezo hiyo mitano, timu kufunga magoli matatu na magoli ambayo ukiangalia mgawanyo wake unaweza ukaona sio mzuri sana. Kwa nini? Kwa sababu walipata magoli mawili kwenye mechi dhidi ya Namungo, alafu akapata goli moja kwenye mechi dhidi ya Tabora United.
ya Tabora.
Tafsiri yake ni kwamba ni magoli mawili ndio ambayo iliwapa alama tatu.
Kwenye mechi dhidi ya Namungo ambayo waliyapata kwenye mechi hiyo. Lakini kwenye mechi dhidi ya Tabora walipata goli moja, lakini tayari timu ilikuwa imestruggle kwa kiasi kikubwa, ikapoteza mchezo kwa magoli 3-1 kwenye mechi hiyo. Unachokiangalia kama changamoto kwenye hilo eneo ni kwanza kukosekana kwa wale wachezaji ambao ni wakatili zaidi na ambao kwenye fomu nzuri kwenye eneo la kushambulia. Hapajawa na mabadiliko makubwa maybe ya kuondoka kwa wachezaji kwenye hilo eneo, kwa maana wale ambao waliofa namba kubwa kwenye hilo eneo last season wote wapo bado kwenye timu, kwa maana ya hilo eneo ndilo eneo ambalo msimu uliopita Stephane Aziz Ki alikuwa kwenye ubora mkubwa, alikuwa top scorer kwenye ligi kuu, lakini eneo hilo pia Clement Mzize kwenye msimu uliopita alikuwa ni top scorer kwenye michuano ya CRDB Federation Cup.
Yes.
Lakini kwenye eneo hilo pia ulikuwa na kina Maxim pia kina Pacome Zouzoua ambao namba zao zilikuwa ni 7+ kwenye magoli ambao alikuwa amezalisha, bado hapo kwenye timu. Lakini utaangalia kwamba licha hao bado kuwepo kwenye timu, kina Mudathir haya ambaye naye pia alifunga, ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye namba za magoli alikuwa na magoli haya 7+.
Goli 9.
Unaenda kuangalia pia kwenye kile ambacho Yanga walikifanya kwenye dirisha kubwa la usajili, wameongeza watu wengine kwenye eneo la kushambulia. Ameongezeka Prince Dube, ameongezeka Jean Otos Baleke kwenye hilo eneo.
Jean Balek.
Pengine ungetamani kuona kwa ongezeko la wachezaji hawa namba magoli ingepanda zaidi. Na kinachotokea ni kwamba Yanga this time around wamekwama kwenye kuanzia eneo ambalo anaweza akatengeneza hizo nafasi za kufunga. Last season Yanga alikuwa anatengeneza nafasi nyingi sana. Yaani nafasi ambazo Yanga alikuwa anatengeneza na jinsi ambavyo timu ilikuwa inatumia kulikuwa na uwiano mzuri sana. This time around ukiangalia utengenezaji tu wa nafasi kwa Young Africans haujawa kwenye ubora mkubwa.
Na ndio hapo nilikuwa swali langu la pili nilikuwa niingie hapo. Inawezekana wanalaumiwa washambuliaji, lakini nafasi ngapi ambayo wanasema hizi ni nafasi za bao ama nafasi za magoli zinatengenezwa kwa washambuliaji hao?
Ya mpaka sasa hivi ukiangalia kuna mechi kadhaa tu ambazo ni notable, unasema hii ni mechi ambayo unaweza ukampa lawama za moja kwa moja mshambuliaji wa Young Africans.
Mfano kama mechi ya Yanga na CBE ya ugenini.
Ile ya ugenini, Yanga na Kagera, ilikuwa na Kagera dhidi ya Yanga.
Yanga CB, Yanga Kagera, Yanga Singida, Yanga Singida, Yanga Ken Gold wale.
Yeah, Ken Gold.
Ken Gold yes, Ken Gold pia 1-0 ambayo unampa credit kubwa zaidi mlinda mlango wa
Ile ilishia 1-0 Mbeya.
Oh, Ken Gold.
Ken Gold.
Ken Gold.
Yaani hizi mechi unaona jinsi ambavyo zilikuwa.
Custom Hagama.
Kaso Mwagama kwenye mechi dhidi ya Ken Gold nasema alikuwa na performance bora.
Yes.
Mechi ya Kagera Chalamanda ile mechi pia alikuwa na kiwango kizuri.
Alikuwa na performance.
Ni mechi chache tu. Yaani kama unasema idadi ya mechi ambazo washambuliaji watengenezea nafasi nyingi zaidi kwenye msimu huu ni hizo mechi ambazo hazivuki mechi 5. Maana yake ni nini?
Na ndio maana tunawapa credit magolikipa.
Ambazo hizo mechi unasema magolikipa alifanya kazi nzuri. Maana yake ni kwamba timu ilitengeneza nafasi, washambuliaji ndio ambao wanasema walijaribu kushoot lakini walinda milango wa timu pinzani walikuwa kwenye wakati mzuri. Kwa hiyo kinachoangaliwa hapo kwenye eneo la kuscore sio tu kwamba washambuliaji pengine wapo kwenye wakati mzuri, lakini unaangalia pia hata display ya timu jinsi ambavyo inaonekana na utengenezaji wa nafasi, ni kama kuna vitu vingi ambavyo vimepungua. Vimepungua kwa sababu gani? Vimepungua kwa sababu pia hata hao watengenezaji wa nafasi wenyewe nao pia wako kwenye form nzuri. Mmoja kati ya wachezaji ambao ungetegemea kuona kwa Yanga akiwa anatengeneza hizo nafasi last season, kama unakumbuka, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa bora kwenye kutengeneza nafasi alikuwa ni pamoja na Yao Kouassi ambaye anacheza nyuma kabisa, achilia mbali viungo wa ushambuliaji. Lakini mwangalie Yao Kouassi kwenye last season kile ambacho alikuwa amekifanya. Alikuwa na assist 7 kwenye ligi kuu.
7.
Maana yake ni kwamba magoli yalikuwa yanatengenezwa pia kutokea mbali, yeye alikuwa anatengeneza hizo nafasi. Lakini angalia pia wachezaji wengine ambao walikuwa wanacheza kwenye maeneo ya juu, jinsi ambavyo walikuwa wanahusika kwenye utengenezaji wa nafasi. Au kina Pacome, kina Mudathir Yahya, kina Stephane Aziz Ki walikuwa pia na namba nzuri za kutengeneza nafasi. Kitu ambacho kilikuwa kinafanya pia hata timu kwa jinsi ambavyo ina flow, kwanza inawapa hofu wapinzani. Yaani wapinzani wanajua muda wote hawa watakuja kwenye eneo letu na tukiacha space kidogo tu itakuwa nafasi ambayo inaweza ikawa inatuadhibu. Lakini kudrop pia kwa form za hawa wachezaji ambao wanaweza kutengeneza nafasi imekuwa pia ni changamoto nyingine ambayo hata namba za magoli kwa Yanga kupungua inaweza ikawa hazitokani tu na hawa washambuliaji ambao hawajawa kwenye form nzuri, bali pia ni jinsi ambavyo timu inaanzia kwenye utengenezaji wa hizo nafasi,
Kwenye Young Africans katikati mwa uwanja, kiungo, ushambuliaji, pembeni, wapi pa kutolea macho zaidi?
kwa maana ya kwenye ile eneo la kutengeneza nafasi.
Yes, Disemba 15 sio mbali.
Yaani unajaribu kuangalia daraja la Yanga na daraja la wachezaji ambao Yanga wanahitaji kwa wakati huu na jinsi ambavyo wanaweza akawapata ambao wataenda kutengeneza nafasi nyingi zaidi kwenye mechi. Hapo ndipo ambapo mimi wasiwasi wangu huo unakuja. Na hapo pengine ni ngumu kusema kwa wachezaji wa ndani ambao wana hilo daraja la kucheza Young Africans na wakapatikana kwa wakati huu, unaenda kuwatoa kwenye klabu gani na wakaingia kwenye klabu ya Yanga na wakawa wanaongeza. Yaani unatakiwa kuangalia kwamba wachezaji ambao Yanga watatakiwa kuwasajili kwenye eneo la kushambulia wanatakiwa wawe wamewazidi vitu vingi, hawa kina Pacome Zouzoua, akina Maxi Mpia Nzengeli, kina Clatous Chota Chama, akina Mudathir Yahya, wawazidi kwenye either kwenye daraja au kwenye fomu zao za kiuchezaji.
Yanga inahitaji wachezaji wangapi Michael Hyera kuiboost?
Kusajili.
Namba halisi kabisa ambayo inahitajika kwenye kuboost.
Yaani mfano tukisema mimi nikiangalia Young Africans nadhani labda
Hamna, unajua kwenye kuspecify number ni ngumu. Unajua?
Maana yangu nini Rashid? Kwamba unasema nafikiri wachezaji watano inawezekana wakaiboost Young Africans.
Yani unajua, ngoja tukumbushane kitu hapa.
Kutokana na maeneo.
Yanga mwaka jana, ngoja, Yanga mwaka juzi, Yanga mwaka jana ilikuwa ni moja kati ya timu untouchable sana. Wanakufunga muda wote wanataka, si ndio? Wanafanya chochote wanachokihitaji. Msimu huu Yanga wanaonekana kustruggle kwenye kiwango kikubwa sana cha utengenezaji wa nafasi na kumalizia, si ndio? Mimi najaribu kufikiri msimu uliopita. Timu bora mwaka jana ilikuwa ni Azam FC pamoja na Young Africans, si ndio? Ambazo zilinufaika kwa kuzalisha magoli mengi sana, si ndio? Sasa tuangalie in case ya Young Africans, si ndio? Ambayo tunajaribu kuangalia safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji. Mwaka jana Young Africans, top scorer wa Young Africans alikuwa na goli 7, Clement Mzize.
Top striker, yani striker mshambuliaji wao
Straight.
Top scorer kwenye upande wa ushambuliaji alikuwa ni Clement Mzize, alikuwa na goli 7.
Mzize.
Kwenye eneo la kiungo ambalo ndio eneo ambalo linatengeneza hizo nafasi, kulikuwa kuna Aziz Ki ambaye ndio alikuwa top scorer wa ligi, alikuwa na goli 20, si ndio?
20 21.
Tufanye 20 plus, si ndio?
21
Nzengeli alikuwa na goli 9. Mudathir alikuwa na goli 9. Pacome alikuwa na goli 5 su 7. Sio, unanielewa? Maana hao ni watu ambao wapo kwenye eneo la kiungo na wanatengeneza nafasi na kuscore. Lakini eneo la ushambuliaji lenyewe halikufanya vizuri kama eneo ambalo linatengeneza nafasi na kuscore. Si ndio?
Hapo hapo Rashid, Gamondi aliibadilisha Yanga kutoka kwa Nabi kutegemea mshambuliaji hususan Mayele, alipokuja yeye akaichange kwamba timu hiyo ina flow kwa hata viungo kuweza.
Kuscore na kutengeneza nafasi.
Yes.
Ndo nataka ni jaribu kufikiri eneo hilo na shida ambayo wanaipitia sasa hivi Young Africans, si ndio?
Sawa.
Tumemzungumza Yao Kouassi ambaye msimu uliopita alikuwa ni miongoni mwa mabeki wawili bora ambao walitengeneza nafasi nyingi. Nafikiri nafasi ya kwanza alikuwa Lusajo, si ndio? Alikuwa Lusajo Mwaikenda wa Azam
Mwaikenda.
ambao walifanana kwenye namba ya assist ambazo walizitoa.
FC. Usielewa?
Wote tu wali assist 7 7 assist.
Afu unaweza kusema Yao Kouassi, si ndio bwana? Lakini kwenye hizo nafasi ambazo zilikuwa zinatengenezwa, system ya uchezaji ya Young Africans, si unaelewa? Ndiyo ambayo ilifanya timu kuwa bora zaidi, na viungo ambao walikuwa wanatumika kwenye nafasi ya kutengeneza nafasi walikuwa wanapata nafasi ya kutengeneza na nafasi pia ya kufunga. Kwa hiyo maana yake kulikuwa kuna matumizi mazuri zaidi ya hawa mabeki wao kutumika kama wing back. Walikuwa wanafika maeneo ambayo maeneo hayo walikuwa mawinga ambao walipaswa kukaa kwenye maeneo yale, walikuwa wanajumuika kwenye eneo la tumbo mwa kiwanja, alafu then kwenye kuflow unaona wale watu ambao walitakiwa kuflow maeneo ya pembeni Walikuwa wanaingia eneo ambalo anatakiwa kutokea striker, afu mshambuliaji mwenyewe alikuwa anatokea pembeni. Kwa hiyo inawezekana ilikuwa ni system ambayo iliweka out vizuri na wachezaji pia pengine nao miili yao ilikuwa inahitaji kufanya kitu na wenyewe walikuwa wana kitu wanataka kuonyesha, si ndio? Kwa hiyo ikawa ni rahisi wao kuweza kunufaika kwenye maeneo mengi sana ya kiwanja, si ndio? Lakini msimu huu Gamondi na timu yake alikuwa kila akijaribu kutumia system ambayo alikuwa anaitumia last season ilikuwa inampa tabu, si ndio? Ikafika mahala ambapo sasa mwanzishaji wa mipira ambayo ilikuwa ni hatari zaidi ambayo ilikuwa ni Djigui Diarra, ikafika mahala msimu huu akaanzishi ile mipira, akawa na yeye akawa ni miongoni mwa mtu ambaye anatumika kuanzisha mashambulizi kupitia mabeki wake wa pembeni ili timu iflow. Lakini kuna time ilikuwa anatupa mpira, unaelewa? Eneo ambalo anatupa mpira ilikuwa ni eneo ambalo ndio mtego wa Young Africans, kwamba yule atakaye receive ule mpira utakavyorudi nyinyi mtakuwa kwenye ile eneo, wao watakuwa wengi kuliko nyinyi, na namna ambavyo watakwenda kuflow, nyinyi mtakuwa mnamwangalia mtu ambaye atakuwa kwenye kisanduku. Wakati time yuko kwenye kisanduku, na ndio muda huo huyo mtu ndio atakuwa atatoka kwenye hilo eneo, atakuja kukaa kwenye eneo ambalo ataweza kuwa kwenye position nzuri ya kuscore. Lakini Yanga hii ya msimu huu, mbali na hayo majeraha ambayo unaweza kusema
Muda mwingine kadi.
kadi na wapunguzia ule uweledi wa
Achana na Young Africans, tuelekee kwa upande wa pili wa watani zao wa jadi, Simba Sport Club, wekundu wa Msimbazi, waite wanalunyasi, ambao wao wanazindua hamasa leo hii katika maeneo ya Kawe kwa ajili ya kuelekea mchezo wa kombe ya shirikisho hatua ya makundi. Hapo ni Simba Sports Club wakiwa wanawasili katika jiji la Dar es Salaam baada ya kupoteza kichapo cha mabao 2-1 dhidi ya CS Constantine ya Algeria. Na sasa wanakwenda kupambana na mechi ya Jumamosi dhidi ya CS Sfaxien ya kutokea nchini Tunisia. Wekundu wa Msimbazi hao michezo miwili wamepoteza mchezo mmoja dhidi ya Constantine, wakipata ushindi mchezo mmoja dhidi ya Bravos di Marquis. Na Bravo wamemtandika mtu bao 3-2.
tatu bana, simkatie binadamu tamaa.
Nilisema siku ile hapa nikasema hawa Bravos, nikasema baada ya mechi tulikuwepo hapa, nikasema kiwango alichokionyesha Bravos dhidi ya Simba
Bravos. Hasa kwenye kipindi cha pili.
kimenishtua, kwa sababu kipindi cha kwanza waliwachia Simba wacheze, kipindi cha pili wamekuja wameonyesha kwamba yes, tuna uwezo wa kucheza.
Kani surprise.
Wakati tunaongea na James Samuel alisema alienda kwenye mechi dhidi ya Coastal Union.
Alienda
Si ndo alikuwa kule.
Anasema kwamba hali ya hewa ya kule ni
Gabinda.
tutavala uwanja wao tutavala sijui. Anasema kwamba ni hatari, yani hali ya hewa ya kule ni hali ya hewa ni tofauti, yani ni baridi, ni kama vile Bolivia vile.
Gabinda. Kuna mgandamizo wa hali ya hewa.
unaemea juu juu. Yaani unaema kama wemi hivi. Ndio mechi inachezwa.
Simba dhidi ya Sfaxien.
Hiyo ni mechi tough sana kwa Simba. Ni mechi tough sana kwa Simba kwa sababu Faction hawajashinda mchezo hata mmoja. Na kwenye wasifu Faction ndio timu ambayo inaonekana na wasifu mzuri zaidi kuliko timu nyingine yoyote kwenye group lake.
Na hata makundi yalikuwa yamepangwa pale, wanasema hawa tunaweka na mnyama hapa.
Na mnyama, yes. Lakini kwangu mimi bado Simba yupo kwenye nafasi nzuri sana, mbali na kupoteza away dhidi ya Constantine, kwa sababu katika kuqualify, hesabu za kuqualify group stage kwenda quarter final, hutegemei sana kushinda mechi nyingi away. Unaelewa? Unategemea kushinda mechi zako zote za nyumbani na walau kwenda kutafuta sare walau mechi moja au mbili. Kusema kweli Simba ana deni, yani mimi ninaamini msimu huu na timu ambazo zinashiriki kombe la shirikisho, Simba anatakiwa kufika nusu fainali ya kombe hili au kucheza fainali.
Hamasa zinazinduliwa leo. Kispika kinarejea mtaani. Ile wanangu mfungulie
Mambo yako haya.
Sogea mbele wanangu mfungulie do. Kispika kinarejea. Akafurahi kweli.
Alafu kinaanzia Kawe.
Tulizani wana meke maishia sasa. Kispika kinaanza rasmi. Hamasa imekuwa ni tamaduni sasa hivi kwenye michuano ya kimataifa, hamasa na inachochea ule utamu wa michuano hii ya kimataifa. Michael Hyera.
Yeah, nafikiri ndio eneo ambalo Simba anaweza akawa anaonesha huo tofauti wao kwenye michuano ya kimataifa, lakini wanaonesha pia jinsi ambavyo wanaipa thamani michuano hii ya kimataifa, na unawaelewa kwa sababu ni miongoni mwa sehemu ambazo zinaendelea kuwapa wao ile nafasi ya kuwa ni pia timu, yani timu ambayo inaogopeka Afrika, hasa inapokuja kwenye mechi za nyumbani. Na hapo kwenye uwanja wa nyumbani ndio sehemu ambayo Simba amekuwa na nyakati bora zaidi. Wapinzani wengi ambao wamecheza dhidi ya Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ukiachilia mbali kile ambacho anakutana nacho kiwanjani kwa maana ya daraja la Simba ama quality ya wachezaji ambao Simba anakuwa nao kwa wakati huo, lakini moja kati ya factor ambao huwa wanaieleza hata wapinzani ni pamoja na eneo la atmosphere ya uwanja jinsi ambavyo inaonekana. Inawezekana ikawa sio sehemu ambayo inafanana na huko ambako umesema Bolivia au wapi, lakini unajua kabisa kwamba nikifika kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuna ile nguvu nyingine ya ziada ambayo mashabiki huwa wanaitoa kiwanjani. Sasa unawezaje kuwaleta hawa watu kwenye mechi ya mpira ya miguu? Unazo fakta kadhaa za kuwaleta, ikiwa ni pamoja na kuonesha kwamba tukija uwanjani hatutaboreka na kile ambacho mtatupa, kwa maana ya performance ya team na matokeo ambayo yatapatikana finally baada ya dakika 90. Lakini kingine ni kukumbusha watu kwamba tunalo jambo letu kwenye tarehe husika. Tarehe 15 ukiangalia kwenye karatasi inawezekana ikawa ni mbali. Yaani leo ukiambia mtu kwamba nitakupa 15,000,
Leo ni tarehe 10.
Wenyewe wanazindua kampeni zao leo hii. Wataalamu wanasema kwamba kispika kile kinahamasisha, ni utamaduni ambao unaleta taswira nyingine pana zaidi hata nje kuona kwamba tunapenda boli.
Tafsiri ya kupenda mpira ni kubwa kaka. Kwa sababu Mangasole huwa anasema kwanza Mangasole huwa hapendi huo utamaduni
Of course, lakini ile kuhamasisha ile watu utamaduni wa kuhamasisha.
sema sisi tunapenda boli.
wa kuhamasishana. Anakwambiaje kwenye kitu unachokipenda kwa nini uhamasishwe?
Yeah.
Unaelewa kwamba ni kitu unapenda, kwa nini uhamasishwe? Kwa hiyo lakini ni yani of course na tunapenda sisi wakuu wa idara wa hizi timu wanapenda kuona utamaduni wa mpira wa kaskazini, mashabiki wa kaskazini mwa bara Afrika, Algeria, Tunisia, Misri, Morocco, Libya, wanapenda kuona mashabiki wao wa Tanzania kwenye timu zao wanafanya kama kile ambacho wanatamani kukiona, lakini sio rahisi. Hivi hivi sisi utamaduni wetu kispika, unaingia mtaani unapiga misongi, umeona bana, na kuna kitu na sisi tunakitengeneza hapa saizi, manake hawa wasemaji watakaokuja baada ya hawa na wenyewe watakuwa na deni, yani kwamba bana sisi tutakuwa hatuji kama uji na kispika mtaani, au kama utakuwa una uji na kingoma, manake wewe utakuwa wewe
Mdogo mdogo.
Sisi hatuji uwanjani.
ututaki, sisi hatuji uwanjani, si unaelewa? Lakini ni moja kati ya njia ambazo kuwafanya mashabiki kuwaona kama wapo karibu na timu yao pia.
Lakini pia na kuongeza uzito wa jambo.
Yeah.
Ukiona shughuli baba mwali ama mjomba mwali hatoki.
Ginja ginja ginja, kwa sababu wote mnaingia mtaani, mnaenda mnajadili pale nini, mnahamasishana, mnakuja. Lakini mimi sijawahi kuwa na shida na Simba kujaza uwanja kwenye mechi za CAF. Umejijengea kitu kikubwa sana, ni kitu kizuri na ndio kitu ambacho kimewafanya wamepata tuzo bora ya mashabiki wa Afrika. Ni vile tu namna nzuri, na Ahmed Ally bahati nzuri, mashine ya kuongea amematch na watu wake
Pembeni akiwa na King Faida. Wetu uliza. Miongoni mwa vitu vipya ambavyo Tulivishuhudia katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC ni kuhusiana na mabadiliko ya Azam FC katika sehemu ya benchi la ufundi, na kocha Rachid Taoussi alipeleka mabadiliko makubwa ndani ya Azam ambapo imerejea katika mbio za ubingwa wa NBC kama ilivyokuwa mwaka jana kwa Yusuf Adabo, lakini bila kusahau na kufanya vizuri kutafuta kama ilivyokuwa kwa Dabo alipopeleka fainali kucheza dhidi ya Young Africans Zanzibar.
Yeah. Azam,
Na kocha huyo raia wa Morocco alijiunga na Azam FC Septemba 7 na tangu hapo ameifanya timu hiyo kuwa tishio, akipoteza mchezo mmoja tu kati ya 13 aliyoongoza timu hiyo mpaka sasa. Rachid Taoussi mwenye umri wa miaka 65 ndani ya kipindi kifupi ametoa tuzo kocha bora wa mwezi wa ligi kuu ya NBC mara mbili, mechi 13, ushindi katika michezo 10, akipata sare katika michezo miwili, kupoteza mchezo mmoja. Magoli ya kufunga amefunga magoli 23, ameongoza Azam. Magoli ya kufungwa ni 5, amepata clean sheet mara 9. Rashid Don Taus.
mtu hatari kabisa. Yeah, of course. Mbona Michael Hyera kama unanuna hivi?
Nakusikiliza unavyomchambua Rashid Hamis. Rashid Taoussi.
Tunapojadili si Madoni, tuna namna ya kujadiliana Madoni.
Takwimu ni hizo hapo za wajina wako.
Bana wajina kama mtu hatari sana. Yeah, of course, kwanza utampa sifa Rachid Taoussi. Mimi binafsi na declare mimi maoni yangu ni kweli, timu ya Rachid Taoussi mimi huwa inani prove wrong mara zote kwenye matokeo. Lakini kwenye namna ya kuitazama Azam FC, ya Dabu ilikuwa inatisha sana kabla ya kukutana nao, lakini ya Rachid Taoussi, wakishacheza wanapata matokeo, wanaendelea kuprove wrong kama vile ambavyo MVP ambaye amkubali Mangasole. Rachid Taoussi unaweza kusema anafanikiwa, lakini katika kufanikiwa kuna vitu ambavyo yeye binafsi anaamini kwenye namna ya kuwatumia watu waliokuwa nao. Anaingia naye kwenye nyakati ngumu. Kuna kipindi kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa katika nyakati ngumu za majeraha, wachezaji ambao sisi tulikuwa tunaamini ni wachezaji bora na key player wa Azam FC, mtu kama Yannick Bangala, mtu kama Yahya bin Zaid, mtu kama Sospeter Bajana,
Jana.
unaona, au ni watu ambao sisi tulikuwa tunaamini hawa ni wachezaji muhimu sana wa Azam FC. Lakini mbali na hayo yote, bado amekuwa system yake ya uchezaji imekuwa ikimpa faida, imekuwa ikimpa matokeo mazuri anapokuwa away na anapokuwa nyumbani, japo kuna nyakati anakutana na nyakati ngumu zaidi kiasi ambacho unaanza kuingia mashaka, hivi ni kweli Azam FC anaweza kuchallenge ubingwa msimu huu, unanielewa eh? Lakini ndio namna ambavyo anakwenda taratibu. Yani Rachid Taoussi ni mtu ambaye anamkimbiza mwizi hampigii makelele, si unanielewa? Yani anamkimbiza tu, yani.